Mpendwa mtazamaji, tukiwa bado tupo katika ziara ya kutembelea msikiti mkubwa kabisa hapa nchini Oman, tukiwa bado tupo na Sheikh wetu Walid Al-Hadi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tunaye hapa ametu Msallam Al-Mandhari ambaye atatupa japo kwa ufupi ofisi hii. Asalamu alaykum, ofisi hii ina kazi gani?
Wa alaikum salam.
Ametu, asalamu alaykum Msallam, vipi hali yako?
Alaikum salam wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tupo wapi na tuna kazi gani katika ofisi hii?
Wallahi Markaz Taarif Alislami, Markaz Taarif Alislami inshaat min bidayat, imeanzia kutoka kufungua msikiti yani.
Mashaallah.
Ipo markazi hii na tunastakbal takriban 50,000 kila mwaka hapa, hasa katika miezi ya Oktoba mpaka shahr 3 yani March.
Mashaallah. March.
Mashaallah kunakuwa na umma yani wa watu, haraka kubwa inakuwa hapa
Haraka.
Kwa nini kipindi hicho?
kwa sababu ni kipindi cha winter hapa kwetu, yani temperatures zinakuwa mu'tadil yani takriban ala 24, 25, 26.
Winter. Oh, okay. Temperature zinashuka. Mu'tadil.
Kwa hivyo inakuwa matourist wanapendelea kuja wakati ule.
Hakadha. Wanakuja.
Taban wakati huu sasa hivi 45 40 inakuwa shida kupata watu wa kuja
Hatari, hatari. Hatari.
Naam.
kama huko. Kwa hivyo katika miezi yale Oktoba mpaka March tunapata takriban 50,000 zuwar kutoka عدة
Mashaallah taala. Naam.
Jamii manatiq al-ard.
جميع مناطق العالم يعني من ألمان وجرماني وإيطالي إسبانيا يعني من حب ودب.
Ndio. Sasa aje nye mna mikakati ya kwamba ya kuwavutia waje hapa au labda mnafanyaje ili waje hapa?
Wallahi kawaida pana wakija wanakuwa panakuwa na murshidin wanakuja nao. Kwa hivyo katika moja katika stop zao ni hapa, wanakuja hapa
Hapa hapa hapa ha?
Okay.
lakini wanakuwa na haraka normally. Kwa hivyo sisi tuna kawaida tuna only maybe kiasi ya dakika 10 max, yani kundi moja wanaweza kuja pengine dakika 5, 6, 7, 10 ndio maximum.
Kukaa na kundi moja.
Kwa hivyo wewe ndio lazima katika ile dakika 10 at least umpe dawa, na dawa main dawa tunawapa anapoondoka hapa awe kishajua akal haja
Dawa.
Basics.
basics, anajua arkan al-iman, arkan al-islam anazijua.
Islam.
Akiwa na swala zaidi anatuuliza.
Okay.
Na tuna takriban kama Sheikh Hafidh alivyosema, sote ni volunteer hapa. Kwa hivyo takriban 100, kiasi 100 volunteer tunao hapa, wanawake na wanaume, yani
Wako hapa. Hakadha.
different nini tabaka ya taalim yani tunayo hapa.
Watu tofauti. Naam.
Tuna madokta, tuna
Labda kupokea Uislamu, hawa watalii wanakuja kutoka nchi mbali mbali, Wanaupokeaje Uislamu baada ya kuwa mmewawaidhi tayari?
Naam. Wallahi majority ya wao wakija hapa taban wanakuwa almost blank, wengi katika wao. Kwa hivyo wakiondoka hapa najua hizo basic at least anajua kumbe kuna Uislamu na kuna, kwa hivyo anaondoka kidogo ana kitu.
Na kitu.
Na alafu tuna taban
Muwasala.
tuna vitabu vya kila lugha hapa, lugha nyingi tunazo hapa.
Ndio.
Vitabu tunawapa, wanaondoka hapa at least na kitabu anasoma mbele basic yani.
Aende akasome. Idadi ya wanaokubali Uislamu kwa ujumla, tunazungumzia kwa mwaka mzima, Sheikh Ali Msallam,
Wallahi takriban 500
50 ya kila mwaka kupitia markazi yetu hii.
kila mwaka kupita markazi hii yetu hapa.
Allah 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 Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Kwa hivyo alhamdulillah yani muqimin, majority ni muqimin hapa ambao wanaishi hapa, lakini taban kuna tunapata tourists wengine wanakuja hapa, wengine wanarudi kuja kusilimu hapa
Mukhin, Nao vile vile baada ya kuwa
Baada ya kuwa wamechukua
baada ya kuwa
ameondoka.
vitabu.
wamepata base, wamepata ile mwamko hapa, wakienda zao but wanarudi hapa kuja kusilimu wengine. Kwa hivyo
Swali muhimu sana Msallam, sasa sijui kitu gani ambacho labda mmeona nyie katika miaka hii mliofanya kazi hapa, ni kitu gani ambacho kinawavutia zaidi hawa mpaka wakasilimu?
Wallahi kwa Omani ni muamala,
Allah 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 Allah.
kwa Omani ni muamala ule, wakiingia tu wanaona bashasha za watu, wanaona
Na hudu.
Utulivu.
utulivu wa watu. Kwa hivyo hiyo peke yake inawapa tumaini, ndio hacho.
Inawasafisha na kile walichokuja nacho kwamba Uislamu ni dini ya fujo, dini vurugu.
Naam, kwa sababu wanakuja wengine wanakuja wanaogopa ogopa hapa, lakini baada ya kuondoka hapa wanaondoka
Wengi wao wanakuwa na fikra ya kwamba Uislamu ni dini ya ugaidi.
ni irhab. Aiwa, naam, naam, wengi wao, lakini wanaondoka hapa alhamdulillah, wengi wao wanaondoka kwa kuwa wanajua kwa Uislamu mwanzo Uislamu si dini mpya, sio dini ambayo ni dini Kongwe.
Na
Ndiyo.
Kwa hivyo anaondoka hapa anajua kwa okay, nishafahamu sasa kidogo, ingalau najua kwa hii dini si dini mpya, ni dini ambayo ni ya kuendeleza. Na sote nawaambia mimi hii, ukija hapa wewe unakuja ni kama Qur'ani ni update.
Ah, naam.
Kwa hivyo wanafahamu kwa update ni nini.
Eh,
Kwa hivyo unawaambia hii Qur'ani ni update ya kila kitu, kitabu ni kimoja ni kile kile.
Ni
ndiyo.
Lakini hii Qur'ani inakuwa ni update ya nini. Kwa hivyo ukiondoka hapa wewe ikiwa huna update basi wewe
You are not updated, uko version ya zamani.
ndio hayo na uko.
Na ipo fikra manake mathalan hata sisi Afrika, mathalan msikiti ule ambao kwamba mimi nipo takriban kila Ijumaa kwa uchache watu wawili watatu kila siku. Kwa kupiga hesabu kwa mwaka unaweza kujua watu wangapi wanasilimu.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Lakini sisi pale tunachokifanya baada ya pale huwa tunamfuatilia.
Ndio.
Maalum.
Ndio.
Na hatua ya kwanza ni kwamba pale pale sisi msikitini tunao cho kitengo cha kwamba umesilimu hapa, lakini habari zako zote za Uislamu ili iwe kwa consistency pale.
Ndio. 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 Naam. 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 Naam.
Hapa ipo hiyo
Tunayo, naam. Hapa sisi kama hivi asubuhi sisi tunastakbal zuwar
wageni zuar yale na tourists.
kutoka saa 5 mpaka 8 hapa panafundishwa.
Oh.
Kwa hivyo wale waliosilimu wanatakiwa waje hapa, wanafundishwa hapa basics, yani vipi tahara, vipi kusali, vipi.
Basics. Vitu vile vya mwanzo mwanzo.
Kwa hivyo kuna masuala zaidi wanakwenda wana nini.
Sura fupi fupi, wahifadhi na
Kwa hivyo sura fupi fupi na wahifadhi. Kwa hivyo hapa wana kama hasa hapa ndugu zetu wanawake hapa anakuwa hapewi shahada mpaka akamilisha nadhani miezi 6 ya awe at least 6 months awe
Lakini sasa hao kwa
anakuja hapa anapata instructions, alafu ndio tuna
hiyo nafikiri wepesi hiyo kwa wale wa Oman. Je, wale wanaoishi hapa, je wale mustaudid?
wanaoishi hapa, wale walioko nje sisi hiyo ndio challenge kwetu sisi, hao ambao wanakuja hapa ambao alafu lakini normally wanakuja hapa wanakuja na wageni wao.
Okay.
Sababu already sidhani kama anaweza kuja mtu already akaja hapa akawa atakusilimu tu hapo,
Kisha
Lazima
ila kwa
soma
kashasoma,
kuwa soma anakuja
background kaja
kashaona kule.
hapa yani already
labda ana doubt mbili tatu amalizie asilimu.
anaziklia hapo hapo anaenda, ushafahamu. Au maana kama hapa hivi karibuni palikuja bwana mmoja wa Kijerumani hapa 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 akasilimu hapa hapa na tukamwozesha hapa hapa.
Allah
Mjerumani mwenzia au Muomani?
Alikuwa na msichana wa Kimoroko,
Wa Kimoroko, masha.
ana
kaja naye kutoka huko tumekuja hapa, basi hapo hapo akasilimishwa 2 in 1, akaozeshwa hapo hapo.
Allahu akbar, two in one. Allahu akbar, mashallah.
Watu wakantahiz fursa.
Naam.
Naam.
Jazakallah khairan Ahmed Said.
Basi binafsi tunashukuru, mimi pamoja na ugeni nilioambatana nao ndugu zangu, kama tulivyosema tangu mwanzo, tumeingia katika nchi ya Oman. Lengo na dhamira na nia ya msafara wetu huu ni kujifunza, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumejifunza, lakini pia tuna haki ya kuwashukuru nanyi, mmetufunza sana mpaka haya tuliyoyaona leo, na inshallah tunatarajia zimebaki siku mbili tatu, pia tutaendelea kujifunza.
Naam. Naam. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Naam, naam.
Sisi ni ndugu zenu, na kama inavyojulikana Oman na Tanzania ni nchi moja tu kwa sababu ikisemwa fasalil qarya haina maana uulize minazi na mitende
Baba mmoja mama mmoja au kuta.
Naam, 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 naam.
au kuta na michanga, bali fasalil qarya isalu ahlal qarya.
أهل القرية، نعم kabisa.
Na sisi tumewakuta wa Omani ni ahlul qarya, wametukirimu vya kutosha.
Jazakallah khair.
Wallahi ni hizo wajibati na dhurufu zilizokuwa kule, lakini la yatamanna ahadun minna an yarja ila Tanzania.
La ilaha.
Sote wallah, hakika.
حتى في الحر.
Sasa hapa aliposikia Sheikh Ali aliposikia kwamba alipokuja huyu mtu wa Almani akasilimu na akaoa hapa hapa, ndio kabisa. Asanteni sana.
Jazakallah khair. Ahsante.
جزاك الله خير، مشكورين يا أخي.